Kazi gani umefanya humu? Ni kazi gani uliyofanya humu ndani? Unaweza ukasema mwaka huu unaenda kuisha, nimefanya hili, nimefanya hili. Tena pasipo kulazimishwa. Kuna vitu unalazimishwa. Yaani usipolazimishwa ufanye. Ndani yako na roho ya kola, ya uasi. Yaani ukiona kazi ya Mungu unalazimishwa kufanya, wewe ni muasi. Kwa sababu ndani yako hakuna toni ya kimungu. Ulazimishwe kufanya kazi ya Mungu. Mimi sielewi kanisani tuna mwanamke, sijui tuna majanamke, sijui tuna mababa, hata sielewi. Hivi hebu nyosha mkono wako. Yule ambaye mwaka huu toka Januari ilipofika ameinama ndani amepiga deki, nyosha. Nyosha mkono. Ambao umepiga deki kwa hiari, sio kwa sababu ya kushawishiana, tupige deki kwa hiari. Umetoka nyumbani kwako unasema ninaenda kupiga deki kanisani. Nyosha mkono. Nyosha mkono kwa hiari kwamba umetoka nyumbani unasema naenda kanisani nikamfanyie Mungu ibada ya kumpigia deki, nisafishe nyumba ya Bwana. Nyosha mkono juu. Mwaka huu nyosha. Yaani sio miezi miwili, mwaka toka Januari nyosha. Sikuoni. Ulitoka nyumbani ukaja ukasema nakuja kupiga deki. Wewe mili umenusurika. Haya, hebu jipigie mahesabu. Kila siku unaingia kwenye yale malango, nyumba imefanyiwa usafi. Kafanyia nani? Kila siku nakuja saa 4, viti vilishapangwa. Amepanga nani? Ukikaa, utakapoinuka na ukikalia hicho kiti, namna ulivyo wa ajabu, hata akisema piga makofi, hupigi, ni kama kimekunasa. Upo tu hapo, piga makofi. Piga makofi. Yaani hata kuinuka, wakati nyumbani ni mzululaji, utulie nyumbani kwako. Lakini hapa kwenye ibada nyumbani mwa Mungu, hata kuinuka huinuki. Jinsi ulivyo mtumishi wa shetani mpaka nyumbani mwa Mungu. Jamani watu wote tuinuke, umekaa. Jamani tupige makofi. Yaani hata mbele ya uwepo wa Mungu unamkatalia Mungu. Jione ulivyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mwangalie rafiki yako. Mwambie mpendwa, wewe ni nani? Wewe ni nani nyumbani mwa Mungu? Wewe ni mtumishi, wewe ni Nikola. Mwambie Bwana, mwambie wewe ni mtumishi au Nikola? Tena kwa lugha nzuri ya kistaarabu. Mwambie wewe ni agenti, wewe ni nani? Sema, sema, sio unacheka. Nyie hamjaokoka zaidi ya Yesu. Mimi ninazungumza, niko serious, niko hapa. Unaangalia mtoto wako. Nimesema angalieni, haya msemesha, muulize mwenzio. Wewe ni agent, wewe ni nani? Muulize. Amesemaje? Asikuonyeshe meno. Mwambie meno yako sina mpango nayo. Asije akakuonyesha meno akakung'ata. Bwana Yesu asifiwe. Kama jamani hujaweza kufanya usafi humu ndani tu, kupiga tu deki umeshindwa, utumishi mwingine utatumika. Kupiga deki kunatakiwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi kunatakiwa? Haya, tukisema kutoa, kama kupiga deki ni bure na umeshindwa, haya kutoa sadaka ya ujenzi. Vipi ambavyo viongozi wa zoni wanasema? Wanasema mpaka mate yanawakauka, mpaka mnawakimbia. Wengine wakaweka mchezo, ikifika mwisho wa mwezi hawaonekani. Hawaonekani. Ni kwa sababu gani? Roho ya kola inawatesa kanisa. Na sio kanisa la hapa tu. Mimi na preach mpaka nje. Kuna wamama wako huko mtaani kanisani kwenu, mnavaa tu viatu virefu na kufika, anafika kwenye kiti anafanya. Ni mwanamke. Nyumbani kwake nani anamuoshea vyombo? Nani anakuosheaga vyombo nyumbani kwako? Unafika na ndoa nyingi zinazokaa na mahausigeli muda wote, apiki, mpelekee baba, kamchukulie baba, mpelekee begi kwenye gari, kamchukulie soksi. Mahausigeli walishachukuaga zile nyumba.
Walishazibebaga zile nyumba. Unamfundisha mtoto wa mwenzio kila kazi anajua kufanya, alafu litoto lako liko lembetu lembetu, limekaa tu ndani linachezea tu simu muda wote. Hey, leo nimemuona Obama, ha. Leo nimemuona sijui Ruto, ha. Leo nimeona Sauzi, ha. Mtoto wa mwenzio anafanya kazi, anaenda kuolewa mtoto wako, hata kupika kachumbari, hata kukatakata kachumbari hajui, hata kufua nguo. Juzi nilipata story moja, tumemwozesha huyu dada kama miaka 3 4 imepita. Oh. Mashati, mume wake anapenda mashati meupe. Nikwambia kilichotokea. Mashati yote meupe ya mume wake akiyaanika hapo, Mungu wangu, kama zile nepi tulizozitumiaga wakati ule, hayafai, yamekomaa. Mama yake akamwambia, we mbona umeanika nguo hizi, mbona unatia aibu? Hebu kazitoe kaanike nyuma ya upenuni. Wakaenda akakasirika, chukua nguo gani hizi? Yule baba amebadilisha saizi nguo, avai nguo nyeupe. Usimati umemuondoka. Anavaa nguo za pinki, nyeusi, njano na bluu. Nyeupe zimeshindikana. Kwa sababu gani? Kuna kamama kameingia maishani mwake, kamebadilisha historia. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Wewe una ujasiri gani wa kuingia nyumbani mwa Mungu? Mwanamke unaingia saa 5. Alafu uko busy kanisani. Alafu nafika unaweka, nani aliyekufanyia ibada? Nani amekupangia viti? Alafu unatoka unaambiwa mama fulani nani, hakuna mkali. Wewe si unamsaidia shetani kazi wewe? Hivi nyumba ya Mungu inatakiwa iwe chafu? Unaona raha nyumba ya Mungu kuwa chafu eh? Alafu wewe umekuja uko smart. Hivi leo ungekuja hapa nyumba haijapigwa deki, viti vimerundikwa viko kule, ungelaumu nani? Ungesema mashemasi. Na wewe kazi yako ni nini? Mungu amekuokoa kutoka dhambini ili ujifanye nini? Tuna wamama wa hovyo ambao injili imeshindwa kuwabadilisha. Tuna wamama ambao ukiziangalia, huwa nikiziangalia tabia za wamama wa hii madhabahu, nasemaga moja kwa moja hata nyumbani kwake huyu hafai hata kwa kurumangia. Hufai. Yaani usije ukaniambia ukanidanganya kwamba oh, mimi nyumbani kwangu ni msafi. We ni muongo. Ni muongo. Unaogopa kuachika na mume wako. Sasa akikuacha Yesu, unajipendekeza kwa mwanadamu ambaye hana hata mbingu ya kukupeleka. Na Yesu sasa ambavyo unamfanyia. Kwa nini unamfanyia Yesu matendo kama haya? Amekuokoa kwa thamani, unamlipa hayo unayomlipa ndio malipo yanastahili kwa Yesu. Amekuponya bure, leo umekuwa jeuri, hakuna chochote unakifanya ndani ya Yesu. Hayo ndio malipo ya Injili, kwamba Yesu alistahili hicho. Wewe ustahili kufanya kitu kwa Yesu? Wewe ustahili kumtumikia? Wewe ustahili kufanya ibada wewe kwa Mungu? Ustahili? Mimi saizi nimekuwa mwana praise. Mimi wameimba hivi leo, tutawaona Jumapili. Ndio nafasi wanaomtumikia Mungu. Namkumbuka mwanangu Joeli aliwaita wana praise akawauliza, hivi ninyi mmewekwa kwa ajili ya Jumapili tu? Alafu hakuielewa ile sauti. Yaani hawakumuelewa Joeli, wakaona ni Joeli tu amezungumza. Lakini mimi nilipopata ile taarifa nilimuogopa Mungu. Nikasema kama Joeli ambaye wamemchukulia kihivi amewaambia watu wanaojiamini kwamba wana akili, amewaambia kauli kama hii kwamba hivi ninyi mmewekwa kwa ajili ya ibada ya Jumapili tu. Alafu wakalichukua wakaliweka kwenye dustbin, wameendelea na maisha yao. Mimi niwaambie pole. Pole sana.
Siku zote mnajua tuna Jumatano tuna ibada, Ijumaa tuna ibada. Hamna mazoezi, hamna maombi. Mnakuja Jumamosi, na Jumamosi mnakuja saa 7. Saa ngapi? Saa 11, saa 10. Mnakuja mnaimba, mnafanya mazoezi kwa ajili ya kesho. Na Jumatano mnafanya mazoezi kwa ajili ya nani? Ibada nyingine ni kwa ajili ya nani? Tulishasema mnatakiwa mwe mnawahi. Ibada ya Jumapili waini. Hamwezi kuwahi, mnajiamini. Sikiliza nikwambie, mnamsaidia shetani kazi. Huwezi ukajua nafasi ambayo Mungu amekupatia ya kusimama kumtumikia Mungu ndio nafasi ambayo ingekutetea. Mungu angeona thamani ya nafasi ulio nayo alafu akakutetea wakati adui anakupiga. Huyu mama ambaye tunaenda kumzika kesho ameteseka kwa muda wa miaka 3, ni kifua. Kila wakipima hana tatizo lolote. Wiki Jumapili iliyopita kulikuwa na wageni kutoka Kenya. Amefanya ibada na alisimamia ibada. Pamoja na kifua alikuwa anaimba. Anaimba yule mwanamke. Ile familia ni watu wanaimba. Ni ndugu yao na kina Honole, Jessica Honole kama mnamfahamu. Ni mdogo wake waliyefuatana. Yeye ni mkubwa, Jessica amemfuata. Anaimba yule binti. Hakuwahi kusema nakohoa, hakuwahi kutafuta sababu. Jumapili ameimbisha ibada, anasikia mwanzo mwisho. Alipotoka kaenda kukaa pembeni, akakohoa. Mimi nilikuwa naenda nafanya huduma pale, yule dada amesimama mstari wa mbele, miguu imevimba. Anasema ni nafasi yangu ya kumtumikia Mungu. Mama, acha nimtumikie Mungu. Nimeokolewa ili nimtumikie Mungu. Ana kitu kiko ndani. Wewe kitu cha ndani hicho cha kipekee kiko wapi? Kitu cha kipekee ni kiburi. Ndio ulichopewa. Ina maana Yesu ameshinda. Lo, nafasi ya kumtumikia Mungu wewe binafsi iko wapi? Achana na makundi, wewe binafsi, kazi uliyoitiwa, Yesu amekupa kitu gani ili umtumikie Mungu? Maana Biblia inasema tutaonyesha kazi tulizozifanya. Kazi yako iko wapi? Umetenda nini? Mwingine kuhubiri injili huwezi, lakini hata kwa matendo, hata kwa matendo umeokolewa ili iweje? Hiyo ndio shukrani yako ya Mungu kukuponya. Hayo ndio nafasi ya kumlipa Mungu kwa yale amekutendea. Hiyo ndio zawadi yako kwa Mungu. Maana tunasema mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake onitendea. Wema aliyokulipa Mungu ndio hayo unamlipa wewe, ndio unarudisha hizo fadhili. Hayo unayomfanyia Mungu ndio unamlipa. Ndio hayo unayomlipa. Naomba mtu mmoja abadilike. Acha roho ya Kora iende zake. Injili ni uweza uwezao kukutengeneza. Injili ni uweza uwezao kutenda vitu vikubwa kwenye maisha yako. Injili haijawahi kushindwa. Injili haijawahi kushindwa. Kwa nini unasababisha uwe sehemu ya injili kushindwa? Tukija mtaani kwako tutahubiri Yesu ni Bwana. Ukisimama kwenye nafasi yako ukamtumikia Mungu sawa sawa, Mungu atasimama na wewe majira yoyote. Mungu akamwambia Kaini, hivi kama ukitenda sawa sawa, wakati amefanya nini? Wakati anataka kumuua ndugu, akamwambia hivi kama ungetenda sawa sawa, hiyo roho ya wivu ingetokea wapi? Hivi kama ukitumika sawa sawa, Mungu hatatenda na wewe, Mungu hatakutendea. Kuna vita ambavyo tumesababisha kwa sababu Mungu ana wivu.
Anaona upande wa adui umeuinulia bendera ya ushindi, alafu kwake kunaaibika na shetani anaenda kushtaki. Hivi umemuona? Umemuona jinsi anavyonitumikia? Umemuona? Si umesema ameokoka yule? Si umesema ni mtumishi wako? Hivi anakutumikia nini? Hebu wiki hii yote ametumika nini kwako? Lakini angalia kwangu alivyonitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia shetani ni mshtaki. Alienda akamwambia Ayubu, hey, yule ni kwa sababu mtumishi wako yule, ni kwa sababu umemzingira, ni kwa sababu umefanya hivi. Haya, wewe leo mara ngapi shetani anasema, umesema ni mtu, wewe unajiita mtumishi? Ha, mtumishi ujambo? Si unajua? Haya. Hivi ni mtumishi wako, ni mtumishi wangu? Shetani anamwambia Mungu, ni mtumishi wako huyo? Amefanya kitu gani? Umeleta hasara ngapi kwenye ufalme wa Mungu? Ibada tu ya bure ya kuja kumwabudu Mungu na kulisikia neno ili utiwe nguvu ya kusonga, huwezi. Ibada ya maombi huwezi. Kufunga huwezi. Kuomba huwezi. Tukizungumza na kutoa, tukizungumza na kumtolea Mungu, unatoa moyo mpaka unanyofoka, huwezi. Kuna watu toka tumeanza Januari hauna sadaka ya kutoa, haujawahi toa kwa ajili ya ujenzi, haujawahi. Na ukitoa viongozi wamepiga kelele. Yaani unatoa kwa sababu mhasibu amepiga kelele. Yaani sio kwa hiari, una msimamo ulio namna hii, hawanibadilishi. Wewe hatukuhubiri Injili, wewe ulishakufa siku nyingi. Mali yako ni ya kwako. Mimi sina, mimi sina. Wewe muongo, huna wewe. Ungekuwa huna, ungekuwa umenona namna hiyo. Mbona unabadilika? Mbona unapendeza? Mimi nimeshangaa sana. Asante Mama Ima. Mama Ima alileta harusi hapa. Nakwambia, ambaye sijawahi muona hata kutoa hata fungu la 10. Kuna watu wanamaliza mwaka hata fungu la 10 hamjatoa, mpa. Mmekaa kwenye hivi viti. Hauna hata bahasha ya fungu la 10, hauna. Na ujisikii vibaya. Kola mdogo. Mama Ima wakaleta vitambaa hapa vya kuvaa. Jamani, vile vitambaa vimeleta ugomvi. Vimenunuliwa vile vitambaa. Yaani vilikatwa vile vitambaa. Kila mtu, nilibaki peke yangu. Mimi ndio niliyesema sina hela. Lakini wote humu ndani mna zile sare. Ilipofika tarehe ya ujenzi, ya sadaka ya ujenzi. Nikwambie kilichotokea mhasibu. Tumevusha mwezi. Mungu akusamehe sana. Anaipenda dunia, hii dunia, kumpenda Mungu wetu hakumo ndani yake. Kila mtu alivaa ile sare. Walichukua, tuongeze, wakaenda kuongeza, wakaenda kuongeza. Vitambaa vikakatwa humu ndani, kila mmoja anacho. Tarehe iliyofika ya wiki iliyopitia hapo, tarehe 2, sijui tarehe ngapi, sadaka ya ujenzi. Kimya. Haujashituka. Tumeenda, tumepita, mwezi wa 8 umepita. Wa 9. Sare ya Eliana mmechukua kama zote. Hivi unajua huyu Mungu anawaangalia? Kumbe mna hela. Kumbe mnazo hela. Lakini ni za kwenu, sio za Mungu. Yaani mmefanya Mungu anawabariki ni ninyi. Mungu hazihitaji hizo hela. Mkachukua we. Kuna vitambaa nilileta pale kwangu kama jola 2. Watu wapite pale waangalie ile sare wachukue. Ha? Watu wakabeba bwana. Naenda vitambaa vimeisha. Hakuna.
Na wengine wenye kulipa wamelipa, na wengine wasiolipa wameondoka. Lakini wanataka nini? Wanataka kupendeza. Kama wewe unataka kupendeza, Mungu si zaidi anataka kupendeza. Upendeze moyo wa Mungu, ufurahishe moyo wa Mungu, Mungu atakufurahisha wewe. Mtu aliyekuwa ambaye sio mtoto atafanya cha Mungu kwanza, alafu anajua nikifanya cha Mungu kwanza, Mungu atafanya ya kwangu. Lakini sisi tunafanya ya kwetu kwanza, alafu ya Mungu tumeyaacha. Wewe ni kola, una roho ya uasi, unataka kazi ya Mungu ife. Na uko ndani, wale watu walikuwa ndani ya nyumba ya Mungu walikuwa mle mle, na walifanya uharibifu mle mle, na wakawananga watumishi mle mle, na wakawa wananyosha vidole mle mle. Hatuwezi kutoa hela ya ujenzi ila sare tutavaa. Hatuwezi kufanya 1 2 3 ila chakula tutapika tutakula. Kazi ya Mungu imesimama. Leo tunashindwa kutoa hela kwa ajili ya ile hiyo kununua hilo jengo. Alafu unafurahi tu, unaona amani tu. Hata 5,000 kumtolea Mungu hakuna, 2,000 hakuna. Alafu kwenye misosi unajiona wewe unakula, unaingiza kwenye mfuko uliotoboka. Wewe unayelisikia hili neno, ukiendelea kuwa na roho ngumu, unaingiza kwenye mfuko uliotoboka. Hili ni neno lina uhai ndani, linamponya mtu mmoja abadilike. Tunapoenda kumaliza mwaka, amua kubadilika, amua kutengeneza, amua kumtumikia Mungu. Ninazungumza na mtu mmoja mchana wa leo, ninamsaidia mtu mmoja mchana wa leo. Injili hii haipendwi, lakini hii injili ina maana. Hatuwezi kuishi tu katika nafasi zuri za kawaida, yani ili mradi tusukuma twende. Makanisa mengi leo yameweka wafanyakazi wa kupiga deki. Yana watu wanapiga deki kwa sababu waliomo kanisani ni maajenti, ni makola. Wanataka nyumba ya Mungu ichafuke, iharibike. Mimi natumia neno nzuri sana, gumu sana, ili likukere, agenti. Wewe usiyetaka kufanya kazi ya Mungu ni mpinzani. Nitafute neno la kistaarabu eti lisilo na nani. Wewe usiyetaka kufanya kazi ya Mungu ni agenti. Ili ndio zuri, mimi naliona ili ndio zuri. Mpaka ulazimishwe, mpaka upigiwe kelele, mpaka uimbiwe wimbo kama mtoto jamani, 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 ndio useme he, simama dede, he, tukupe mkate. Mpaka uambiwe mkate ndio unasimama, mtoto anasimama anacheza. Ndio tunafikia hapo. Naokoka naenda mbinguni. Naenda mbinguni. Unaimbwaga ule wimbo? Nakwenda kwa Baba, sirudi nyumbani, naenda mbinguni. Sirudi nyumbani, nakwenda kwa Yesu. Sirudi nyuma, sirudi nyuma. Wewe rudi nyuma, ufai safari. Safari hii haikufai. Watu wenye sura kama wewe hawafai kwenye wokovu. Watu wenye sura kama wewe hawafai injili kama hii. Watu wenye kiburi kama wewe hawafai. Rudi nyumbani nakwenda na Yesu. Yesu gani unakwenda? Ba Yesu naenda na yule mchawi aliyewapiga watu upofu. Hatuendi na maajenti sisi. Hatuendi na wapinzani. Mimi mama, anasema nani? Mwenyekiti wa mama anasema, yani mimi mama, mbona niache tu, uongozi niache tu, kwa sababu wa mama wakusikilizi. Hauja maombi. Maombi lini umefunga umeomba kwamba unakata tamaa, unao akina silode nyamani naenda na Yesu. Haleluya mama. Amen. Tutamtumikia Mungu. Amen. Tunaenda mbinguni. Amen. Tutatoa kwa ajili ya mchungaji. Amen. Wakiondoka, mwenyekiti unatujua utujui, utasoma alama za nyakati. Wakipotea wanajua mpaka tukio lijalishe wiki 3. Amekaa tu nyumbani anamwangalia Mwamposa live. Anasema mimi naabudu kwenye TV, wiki hii sitaenda, Roho ameniambia siendi, namwangalia Mwamposa hapa. Kumbe amemkimbia mwenyekiti wa mama. Anajua kuna matukio ya wamama. Vipi? Nina dharura. Anapiga na simu.